La Rose Back anarudia kwabo kubulongo wa Bankambo. Tuko naye déjà kuporo hapa. La Rose Back, jambo.
Jambo.
Habari gani?
Fresh kabisa.
Mimi naona aspect kabisa ni supu.
Merci.
Bujumbura kuna kupenda.
Yeah.
Alors déjà unarudia mu Kalemie, unaweza kutuambia nini ndio ilikuwa objectif ya safari yako pale Bujumbura?
Objectif pale kwa Bujumbura ilikuwa ni musique. Ouais, c'est ça.
Na déjà usha kufanyikisha na unarudia déjà?
Ya nafanikisha mais siarudia vile ah ah. Mimi nakuya kwanza ku nini kuprésenter chanson yangu moja hivi, donc kizuri kia mzuri kiko nakuya.
Voilà, alors tukiangalia bien déjà un mois depuis yache video ya Enjoy, utuambie bon parce que ulikuwa nje ya nchi, tuambie namna gani uliona mapokezi, ni vile kisi ulipenda batu baipokea ama ulikuwa kulikuwa mpe chini selon wewe?
Vraiment merci beaucoup kuba fan yangu walipokea bien sana. Nashukuru Mungu kabisa, ilienda bien.
Donc tuseme ilikuwa ni surprise ile mapokezi.
Ya, ilikuwa surprise.
Haukuwa unategemea.
Ya.
Juu ya nini? Kitu gani ulikiona kama hiki haita permettre kama watu bapokee vile?
Ya juu naona kazi iliendelea mbele, naona kugisi vile ni iko kushani. Vraiment iko naenda mzuri na bakujiabonner bikuwa jiabonner, vraiment merci beaucoup kuba fan. Merci.
Na wakati ulifika ulimkuja kutambulisha jina ya lebo yenu MW, tuambie inaendelea je?
Ah, fresh, ah, fresh kabisa.
Watu wanaweza kucompter kama uko msanii wa MW ama nje?
Si mimi nafika. Mimi nafika nipumzike kwanza, alafu ile maswali mtaniuliza nikipumzika.
Haya, sasa unaweza kutuambia ni kitu gani kenyewe kilikumanquer sana wakati ulikuwa nje ya Kalemie pale Bujumbura kwenye ulikuwa?
Asi unaona kule ni nchi mgeni, huku ni kwetu, nyumbani ni nyumbani tu. Huku ni nyumbani, si unaona tena kuna hizi kuwa katofauti kidogo eh. Huku ushazoea unafika nani fasi kidogo ba La Rose, La Rose sijui ule La Rose ule nini, ukishafika kule mpaka ujitambulishe, inabidi kujiprésenter, unakuwa mpya kule.
Mais quand même unaona je terrain ya Burundi kwenye muziki?
Terrain ya Burundi iko fresh kabisa, mtu ukiendelea kule fresh ni banduku biko sawa, biko na upendo nini tout ça.
Donc yeye kina kumanquer sana ni upendo kule huko, upendo huko kidogo.
Biko na upendo mais biko na katabia kabo eh. Unajua kila fasi kuna kwa katabia ka kabo kabo vile ya.
Na ni kitu gani utapendelea kenye uliona kule, experience yenyewe utapenda upartager pamoja na ba artiste benyewe biko nafanya kazi hapa kwetu Kalemie?
Kazi tu, kazi iko différent na hapa kwetu. Sisemi hapa bajui, hapa banajua mais peko différent. Bujumbura na hapa piko différent sana.
Voilà. La Rose Back, lini batu bategemee kazi mpya?
Mimi nafika. Mama nafika. Ya, haiko mbali, ni mwi masiku mbili iko nafatia hapa ya naachia.
Kubali benye balikuwa na kumanquer kutokusikia, bambie kitu kimoja pale.
Ya nitabambia kuikalangu kimya, haiko kuikala tu kimya, ni iko nabandalia kitu kya mzuri. So bafane banapenda kitu kya mzuri na avant utoe inabidi kwanza nini uangalie nini bafane yangu watafurahi. Na kuikalangu kimya ni kutengeneza kitu kimoya donc ya kulipula watu ya bafane yangu wote, watu wote ya.
Asante sana La Rose Back, tunakushukuru.
Merci sana, merci. Ya.